Wizara ya Utalii inapania kupunguza ada za huduma mbalimbali muhimu katika jitihada za kuwavutia wageni zaidi na kufufua sekta hiyo pindi shughuli za kawaida zitakaporejelewa. Hayo ni baadhi ya mapendekezo yaliyoko kwenye ripoti ya kamati tekelezi ya sekta hiyo ambayo waziri wa utalii Najib Balala anasema inategemewa kuongoza ufunguzi wa sekta hiyo na kuhakikisha Kenya inadumisha nafasi yake katika soko la kimataifa. Mseto wa biashara huu hapa.
Serikali imekuwa katika mstari wa mbele kuiwezesha sekta ya utalii kudumisha imani ya watalii kwa taifa hili na kukabiliana na athari za janga la COVID-19 kwa uchumi. Kamati tekelezi ya shughuli za kitalii iliyozinduliwa hivi majuzi imetoa ripoti inayopendekeza ratiba itakayotekelezwa kwa awamu ya kufufua sekta hiyo. Ratiba hiyo itashirikisha watalii wa kinyumbani, wageni wa kanda hii pamoja na wale wa kimataifa, mbali na kukadiria kupunguza ada zinazotozwa huduma mbalimbali kwa lengo la kufufua sekta hiyo baada ya janga la COVID-19. Mikakati mingine ni pamoja na maonyesho ya maeneo ya kitalii humu nchini, kurahisisha shughuli za kitalii kupitia mitandao ya kijamii na kuhimiza utalii wa kijamii.
And it doesn't matter being an international clientele or a local market. It doesn't matter. Everybody wants to see that is going to a facility that has self health measures in place.